Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Hii ni Drama Sports na leo tunazungumzia mechi ya Yanga na Simba ambayo mchezo huu bwana umepigwa pale Tanzania, Dar es Salaam, na mchezo ulifanyika mnamo saa 11 jioni ambapo mechi ilikuwa ni ya moto kweli kweli, yani mambo yalikuwa ya moto kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ngoja nikutajie kwanza kikosi cha Simba haraka haraka, then nitakutajia cha Yanga, alafu nitakwambia goli ni ngapi ngapi kama uliona, na nikupe uchambuzi kidogo kuhusiana na goli ambalo lilipatikana kutoka kwa upande wa Yanga. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba namba 1 ni Aishi Manula kwa kikosi cha Simba langoni, alafu namba 2 alikuwa Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Pascal Wawa, bila kumsahau Joas Onyango, na pia vile vile alikuwa Tadeo Lwanga, Bernard Morrison, Erasto Nyoni, John Bocco, Clatous Chama, mchezaji ambaye ndo most valuable player hapa Tanzania, anachezea klabu hii ya Simba. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamesainiwa kwa pesa za hali ya juu zaidi kuliko wachezaji wote katika hapa Tanzania bara na pia vile vile visiwani. Alafu namba 11 alikuwa ni Luis Miquissone, huyo ndio yule jamaa anayetumiaga mguu wa kushoto, wanamuita Konde Boy pia. So upande wa pili sasa kwa timu ya wananchi Young Africans Sports Club, namba 1 alikuwepo ni Farouk Shikalo, alafu alikuwepo pia vile vile namba 2 alikuwa ni Kibwana, alafu namba 3 alikuwa ni Adei Saleh, bila kumsahau Dickson, na pia vile vile kulikuwepo Bakari Mwamnyeto na Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Zawadi, Tuisila Kisinda anamuita TK Master, bila kumsahau Zawadi Mauya, na pia huyu ndio aliyekosti goli la kwenda langoni kwa Simba, Yacouba Songne, Faisal Salum Toto na Deus Kaseke. So mpira ulianza mnamo saa 11 jioni kwa masaa ya Afrika Mashariki, ambapo dakika ya kwanza mpira ulikwenda mpaka mnamo dakika ya 15. So dakika ya 15 ndipo goli la kwanza kabisa ambalo ndo lililodumu la mchezo huu hapa mpaka mwishoni mwa kipindi cha pili, yani dakika ya 90 ni goli moja tu ambalo lilidumu, ambalo hili bwana lilipigwa na Zawadi Mauya namba 12 mgongoni. Na mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba mpira huu au chanzo cha goli hili ni kwamba kulikuwepo kuna madhambi yalitokea. Ilikuwa ni mpira wa adhabu, yanazungumzia mpira wa corner kick ambao mpira ule ulitolewa vizuri kabisa na moja kati ya wachezaji ambao wanajituma kweli kweli kutoka katika klabu ya Simba ambaye si mwingine bali ni Shomari Kapombe. Sasa Shomari Kapombe alitoa mpira na mpira ule bwana ukapigwa kona kuelekea langoni mwa timu ya Simba Sports Club, ambapo moja kwa moja baada ya kona ile kupigwa ndipo Zawadi ambaye ndio huyo mchezaji ambaye ameizawadia basi goli timu ya Young Africans Sports Club, lakini haikwenda moja kwa moja shuti lile, ni kwamba ulikuwa ni deflection. Nikiwa nasema kwamba deflection namaanisha kwamba yani ule mpira ulimgonga tena mchezaji wa Simba. So baada ya mpira huo kutolewa nje, kona ikapigwa na ilipigwa kona fupi tu, na hapo ndipo mpira ulivyorudishwa ndani na ulivyopigwa ndani, basi goalkeeper wa timu ya Simba Sports Club ndiye aliyeutoa ule mpira, then ukapigwa moja kwa moja na Zawadi, and then ukapigwa deflection tena kwa Shomari Kapombe ambaye ndiye mchezaji ambaye alitoa ule mpira mwanzoni na kona ikatokea hapo. Ulipopigwa deflection basi ukamchanganya kipa na mpira ukajikuta mpira ukakutwa uko wavuni langoni mwa Simba. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, Simba 0 Yanga 1. Hizo ndo takwimu za mchezo na mpaka mpira unapokuja kumalizika ndipo mechi ilikuwa hivyo, yani ni 0 Simba Yanga 1. So Zawadi Mauya ndiye aliyeipatia goli timu ya Simba. Sasa kuna vitu ambavyo vimehappen, yani kuna utata kidogo ulitokea kwa sababu mmoja kati ya wachezaji machachari kweli kweli kutokea timu ya Simba ambaye huyu hapa si mwingine, ambapo ilikuwa ni mnamo dakika 87 tayari, wakati huo ilikuwa ni kipindi cha pili, mwishoni kabisa mwa kipindi cha pili, ni kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Morrison. Morrison bwana alipiga mpira lakini kwa bahati mbaya ulimgusa mchezaji wa Yanga mkononi. Sasa ile kidogo ikaleta utata ambapo watu wengi sana, hata Morrison mwenyewe alikuwa ana expect kwamba itapatikana penalty pale, kwa sababu mchezaji wa Yanga aligusa ule mpira Mkononi kwake, yani mpira ulimgonga mchezaji wa Yanga mkononi akiwa ndani ya box. Kwa hiyo watu wengi sana walihisi kama vile ni penalty. Hata Morrison mwenyewe alinyoosha mikono juu akiwa anasubiria maamuzi ya refali, lakini refa alinyamaza. Bila shaka yule alikuwa ni Mukoko Tonombe, lakini ndo hivyo tena, mpaka mpira unamalizika kukuwa na penalty. Ile penalty ilikataliwa na magoli yakawa ni 1-0. Timu ya wananchi Young Africans Sports Club imetoka kwa ubingwa wa goli moja kutoka kwake Zawadi. So weka maoni yako katika comment section kama umetazama mechi unazungumziaje? Je, ile pale ilitakiwa iwe penalty kweli? Lakini kwa jinsi mpira ule ulivyozuiwa, kwa mujibu wa marefali na wachambuzi wa soka wanadai kwamba refali alikuwa yuko sahihi kabisa. Weka maoni yako na wewe pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini nataka nikusomea hapa baadhi ya comment kutoka kwa baadhi ya wadau wa game hii ya mpira wa miguu hapa Tanzania. Kama huyu hapa anaitwa Bahati Bujigwa Tiza amesema kwamba mpira wa Simba ni wa kubahatisha sana, wameanza hovyo sana, sijui kwa nini. Hii ni moja kati ya comment nyingi sana tumekutana nazo siku hii ya leo. Watu wanadai kwamba mpira ambao walikuwa wanacheza Simba siku ya leo ulikuwa ni mpira fulani hivi ambao ni chini ya kiwango, sio kama vile watu wengi sana walivyokuwa wamezoea Simba wanavyochezaga siku zote. Abdallah Ahmed Davao amesema kwamba bwana, kwa kubebwa huku lazima washinde. Yani hapa amedai kwamba Yanga walibebwa. Na hiki ni moja kati ya vitu ambavyo hata Haji Manara siku ya juzi wakati anafanya press conference alishawahi kusema kwamba iwapo kama hakutakuwa na upendeleo kwa timu ya Yanga, Simba wanaweza wakashinda, lakini wenyewe wanadai kwamba ndo hivyo tena mambo yalivyotokea. So huyu hapa mwingine anaitwa Janja zake wa washajijua. Huyu amesema hivyo. Huyu hapa mwingine anaitwa Senator Ivan amesema kwamba bwana, nilijua hatoboi leo Simba. Huyu hapa anaitwa Abubakar Pogba amesema kwamba bwana, sasa huu Simba ndio ushindi wenu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mwana 5129 amesema kwamba bado ubingwa ni wao, yani wenyewe anadai kwamba Simba bado ubingwa ni wa kwao. Kuna mtu mwingine amekuja hapa, matusi ni mengi of course. Matusi ni mengi kama unavyofahamu tena, watu wamepaniki, hususan timu ya Simba wanadai, wa mashabiki wa Simba wanadai kwamba kulikuwa kuna penalty takriban mbili lakini zote zimekataliwa. Kwa hiyo wanahisi kama vile kulikuwa hakukuwa na uamuzi sahihi sana, au haki haikutendeka kutoka kwa refari aliyekuwa anaamua katika mchezo huo kwa upande wa timu ya Simba Sports Club. Lakini Dar es Salaam Young Africans ndo hivyo tena wamesha, hii ndo moja kati ya mechi za muhimu sana katika game la Bongo Flava pale wanapokutana na watani wa jadi, na safari hii ndo hivyo tena Simba wamechezea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Yanga. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Hii ndo Drama Sports, your boy is out. Yeah.